Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Hizo ndo kazi zake Allah, ni mambo yake hayo na ni machache. Kwa hiyo maombi ya yule na ya yule na yule hayawezi kumshughulisha na chochote, wala usifikirie Mungu anazidiwa. Atawasikiliza wangapi? Naona nimwachie kidogo, yuko busy. Hayuko busy. Mungu wewe unamfanya Mwenyezi Mungu ni kama binadamu, kwamba mimi hapa nikishughulika na huyu, huyu siwezi kushughulika naye. Mwenyezi Mungu hizo ni sifa za kiumbe, hanazo. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akitaka jambo lake tu anaambia kuwa, linakuwa. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Uko nyuma kasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akitaka jambo analiambia kuwa, lako. Inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Nabii Isa aliumbwa binadamu wa pekee ambaye ana mzazi mmoja tu, mama, hana baba. Alikuja kujaje katika hii dunia? Kwa maneno hayo hayo, kun Isa fakana Isa. Sasa wewe unamtafuta undani Mola kama huyo, unaanza kumpekua pekua na kumhukumia kwamba ana watu wengi wanapeleka maombi. Tena unasema sasa, mbona ni Ramadhani ngapi mimi nishaomba sana dua, niliomba angalau basi mwaka huu nipate mtaji tu wa milioni 10. Leo Ramadhani ya 10, angalau hata ingekuwa ananipa milioni moja moja ningekuwa mimi sipati chochote. Sasa hizo dua hizo zinakwenda wapi? Kwanza hiyo ni suul adabi ma Allah. Ukisema maneno hayo ushakosa adabu kwa Allah. Ibn Athaillah Sakandari, wema waliotangulia, alikuwa akisema haramaka fa'atak. Kuna watu wengine wanafikiria kama wamenyimwa, kumbe ndio wamepewa. A'taka faharamaka. Na kuna wengine wanaona kama kwamba wamepewa, kumbe ndio wamenyimwa. Ile kunyimwa kwako pengine ndio kupewa, na wewe unafikiria katika yale aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unayaona hayana maana yoyote. Riziki ngapi Mwenyezi Mungu amekupa? Kuna watu wengine tunahesabu riziki ni pesa tu, riziki ni ugali tu, riziki ni wali tu, riziki ni tende tu. Hata siha na afya ni riziki pia. Je, umeomba wewe leo ni mwaka wangapi wewe hushtakii maradhi yoyote? Ulimuomba Mwenyezi Mungu, mbona mengine anakupa Mwenyezi Mungu bila wewe kumuomba? Kuna vitu vingapi vimekuja tu katika maisha yako bila ya kumuomba Allah? Laisa shartan an yakuna arrizqu malan, kad yakunu arrizqu khuluqan wa jamalan. Mshairi anasema sio sharti kwamba riziki iwe ni pesa tu, kuna riziki nyingine ni akhlaq zako nzuri ulizokuwa nazo. Kuna riziki nyingine ni uzuri wa sura yako, namna Mungu alivyokupamba. Kuna riziki nyingine ni afya ambayo inatembea katika mwili wako. Kuna riziki nyingine ni stara ambayo Mungu amekupa. Hizi zote wewe unazihesabu ni kitu gani? Sasa ngoja nikupe sababu kwa nini mara nyingine hukioni kile unachokiomba. Nimeomba hiki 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 lakini sijapata. Nitakupa sababu yake, na si mimi mwenye kutoa sababu, ni Mtume Muhammad. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi ya Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anasema, ma min abdin yasalu Allah ta'ala illa a'tahu ihda thalath. Sasa nataka kukuthibitishia kwamba maombi yote unayoomba, dua zote unazoomba, Mwenyezi Mungu anazisikia na anakutakabalia. Mwenyezi Mungu anazipokea na unapata unachokiomba, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye aliyesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Na Mwenyezi Mungu havunji ahadi, sio kama mimi na wewe. Ahadi ya Mungu ni kweli, na maadamu amesema omba nitakupa, omba utapewa tu. Sasa Mtume anakueleza hikma ya mara nyingine kuchelewa kupewa au kutoona kwamba mbona sijajibiwa. Anakupa hikma zake kwa kusema kwamba ma min mu'minin ma min abdin yad'u bid'wa, hakuna muislamu yoyote, mja yoyote anayeomba dua, dua ambayo laisa fiha ithmun wala qati'atu rahim, haina dhambi ndani yake wala haisababishi mtu kukata koo yake. Yani katika hiyo dua yako isiwe kwamba unaomba vitu vya kukufanya upate dhambi, wala usiombe vitu vya kukufanya iwe sababu ya wewe na watu wako kukatika koo. Isiwe hiyo. Omba dua ambayo ina mambo ya kheri na mambo ya manfaa, isiwe na mambo haya. Anasema Mtume, ukiomba dua ambayo haina vitu viwili hivi, atahu Allahu biha, Mwenyezi Mungu atampa kwa dua hiyo ihda thalath, moja katika vitu vitatu. Dua yote unapata moja katika mambo matatu. Imma an yustajabu au an yustajaba lahu. La kwanza hilo ambalo hili ndilo liko katika top of the list, ima Mwenyezi Mungu atakukubalia. Kiomba tu ya Rabbi kitu fulani, Mungu anakupa, na unasema alhamdulillah, nilimwomba Mungu anipe kitu fulani na Mungu amenipa. Wewe katika mambo yako yote, maisha yako yote, unaweza ukasema kwamba hakuna kitu ambacho ulikuwa unatamani sana na unakiomba sana ambacho Mungu hajakupa. Chochote tu. Pengine ulikuwa huna mtoto, ukaomba sana, ya Rabbi nipe mtoto, Mungu akakupa mtoto. Unatamani mke mzuri, ya Rabbi, ukapata. Unatamani kuwa na nyumba yako, ya Rabbi, umepata. Unatamani kuwa na kazi yako. Hakuna katika maisha yako yote wewe uliwahi kuomba dua ambayo Mungu hajakupa. Yapo mengi tu. Kwa hiyo ikiwa kuna kheri katika ulichokiomba, yastajibu Allahu lidawatik. Akiangalia Mwenyezi Mungu hii dua mja wangu, hakuna qati'atu rahimi, hakuna ithme, nampa kwa mapenzi yake Allah anakupa. Ndipo pale unaposema alhamdulillah, mimi sijaomba dua nikarudishwa na Allah. Au ikiwa hukupewa ile dua ambayo umeiomba, yadakhiru Allahu lahu fil akhirah, Mwenyezi Mungu anasema mja wangu, hii nakuwekea akiba ile siku ambayo utahitaji sana wewe jambo na hupati. Siku gani? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Tishu na Mwenyezi Mungu anakuwekea akiba kwa sababu yeye ndio mwenye kujua kilichokuwa cha maslaha kwako ni kipi. Ya kwanza, amejua kwamba kuna kheri kwa ile analoliomba mja wangu, amekupa. La pili, Mwenyezi Mungu anakuambia badala ya kukupa hicho unachokiomba hapa akhira, hapa duniani, mimi naona nikuwekea akiba nije nikupe, kwa sababu mimi najua maslahi yako zaidi kuliko wewe unavyojua maslahi yako. Kati ya wewe na Mwenyezi Mungu, nani anajua hasa kilichokuwa cha kheri kwake? Kitu gani? Unajua kilichokuwa cha kheri kwako? Hujui. Sasa Mwenyezi Mungu anakufanyia. Ndio maana mmoja katika waja wema anasema, mimi nikimwomba Allah jambo akinipa huwa nafurahi sana, lakini nikimwomba Allah asinipe lile jambo nisipate, basi anasema farhati takunu adhaafu adhaaf, furaha yangu inakuwa maradufu maradufu. Kwa sababu gani?
Anasema kwa sababu chaguo la Allah ni bora kuliko chaguo langu. Mi chaguo langu ni kulipata lile jambo, lakini chaguo la Allah ni kuninyima, asinipe, nisiwe nalo. Sasa kuna kipindi Mungu anakujaribu, na hata sisi tumeambiwa hebu tuwape mtihani mayatima. Katika Suratu Nisa Allah anasemaje? Wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum. Yani wapeni mtihani mayatima, yani wale mayatima ambao mali zao mnazo nyinyi, msiwape zile pesa au mali wakazifanyia fujo. Wala tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama. Kwa sababu ukishamuona huyu ni safi, umpe milioni 100, baada ya siku tatu hana hata shilingi, na muulize umefanya kazi gani, amevuruga tu. Huyu ukimpa pesa wewe unapata dhambi wewe. Sasa ikiwa unataka kumpa mwenyewe ule utajiri wake na pesa zake, mpe mtihani kwanza. Bwana, mimi nataka pesa zangu za mzee wangu, nishakuwa mimi Rashid sasa hivi ni mtu na miaka 18 sasa nafanya mambo yangu. Basi sawa, hebu chukua hizi kwanza milioni 10 kafanya biashara nikuone. Pengine kuna milioni 500 zake, lakini unampa kidogo, unampa mtihani, hebu kufanya, mnunulie tuktuk, bajaji, uone anafanyaje kazi. Ukiona bajaji imenunuliwa baada ya wiki imeuzwa, pesa ameenda kununulia marungi gat, bado hujafikia, bado huwezi kupata pesa hizo, japokuwa ni pesa zake, lakini unamfanyia ile. Sasa lillahi almathalul a'la. Wewe siku zote unachoomba ni fedha. Ya Rabbi niwe tajiri, ya Rabbi niwe kama fulani, ya Rabbi, ya Rabbi, ya. Kwani mimi nimekukosa nini? Alafu wewe unamlaumu Mungu umo umo kwenye mbona unipi Ramadhani ya ngapi? Na unasema mwenye kufunga ana dua hairudishi, mbona yanu ninarudi? Unataka nini? Pengine hicho unachokiomba Mwenyezi Mungu kishaona, mja wangu mimi nikimpa tu hizi hela, siku ya pili atalewa mpaka alewelewe huko mitaani, na mimi nampenda mja wangu, namnyima. Katika Suratul Balad Mwenyezi Mungu anasema innal insana la yatgha, hakika mwanadamu ana tabia ya kupindukia mipaka, anachupa mipaka katika maasi. Wakati gani? Aya ya mbele inasemaje? Someni kwa nguvu nisikie. Arraahu staghna, anapojiona kwamba ametajirika, amemiliki. I'm the boss now. The boss is always right. Mimi nikisema kitu hamna kupinga. Kila kitu kidogo yeye anatoa maneno machafu, anabadilika. Vile vihela kidogo, wengine wanavyohesabu ni vihela vya kununua vocha tu, yeye vimempeleka crazy mpaka anatukana mamake na babake. Arraahu staghna. Aliomba huyu kwa Mola wake, ya Rabbi, ya Rabbi, usinisahau ni Ramadhani hii. Basi haya, katokezea mtu mmoja akamwambia, wewe hagala zote za mwaka huu nakupa wewe, hii kafanya biashara. Basi yeye ile itampa kiburi na ujuba, takabur. Kitu ulichokuwa unakiomba kimekubadilishaje? Au hamjaona watu walikuwa maskini, walikuwa na tabia nzuri, khamsu salawat, ma adhana almuadhinu illa wa huwa dakhil almasjid, ibada kwenda mbele. Alipopata hela tu asema, mimi niliswali siku zote sikupata chochote, nilikuwa nikijipiga na majamvi bure tu. Sasa hivi ni swali nini? Na shida gani mimi mpaka niswali? Kasali nyinyi mwenye shida. Hao watu hawapo hao. Asema mimi sio tena mtu wa kukaa hii mitaa, sijui kwa Haji Tumbo wapi. Mimi mitaa yangu kule ambako hakuzimiki umeme 24/7. Unaona maneno mabaya mabaya, machafu machafu anayatoa. Basi Mwenyezi Mungu anakunyima kwa hikma, na chaguo la Allah ni kubwa kuliko chaguo lako. Sasa ukiomba, ndugu yangu, siku hizo zote, Hata iwe ni miaka 100 imefika hujapewa, usiseme Mungu mbona hatimizi ahadi yake. Mwenyezi Mungu anajua kilichokuwa cha kheri kwako ni kipi, we kubali. Najua ya Rab, hujanipa hili ninaloliomba, unaona kwamba kumbe halina maslahi na mimi, au litanipeleka vibaya, au itakuwa ndo sababu ya mimi kupotea. Umeninyima kwa hikma zako, najua. Ndio maana anasema in kana alkhaira fi ta'jil ujjil, ikiwa kheri ipo katika kuletewa haraka haraka maombi yako, utaona kesho kutwa tena, mara nyingine pale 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 unaomba tu, anaweza kaja mtu pale pale unachokiomba ukapata, kwa sababu Mwenyezi Mungu kishaona kheri iko wapi. Lakini ikiwa hakuna, usisisitize na uwe tayari kupokea. Ya Rabbi, napokea kile ambacho umenipa. Kwa hiyo ikiwa kuna kheri anakupa au anakuwekea akiba, niwekee akiba. Jambo la tatu, au yasrifu anhu minasharri mithlaha, au kile ulichokiomba ni kingine, lakini Mungu anakupa kingine. Wewe mfano umeomba unataka fedha, na ndio maombi ya wengi, Mwenyezi Mungu anakupa siha na afya. Sasa kati ya siha na mali kipi muhimu? Najua wengine wasema bora niumwe lakini niwe niko nazo. Mzee anasema zamani nilikuwa mimi na siha tunazitafuta mali, nilivyozipata mali ikawa zote sasa nazitumia kuitafuta siha yangu iliyozorota. Wapo watu milionea lakini hawazionei raha hela zao kwa sababu ya maradhi na siha imeshatoweka. Afya, Mtume anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-siha, siha. Sasa wewe umekazania tu mtaji wa milioni 40, ya Rabbi, minazi yote iwe yangu, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Mwenyezi Mungu hakupi hiyo, anakupa siha. Kuwa na siha, ishi vizuri, anakupa rahatu nafsi, anakupa qanaatu nafsi. Wewe unafikiria kwamba hicho ni kitu kidogo. Abbas kaja kwa Mtume, ami yake, ambia Rasulullah, niombee kwa Mwenyezi Mungu au niombe nini mimi kitu kikubwa? Akamwambia ya am, ya Abbas, ya amma Rasulillah, salillah alafia, muombe Mungu akupe afya. Kwani alikuwa anashindwa kumwambia, mwambie akujalie mitende yote ya Madina iwe yako? Alikuwa anashindwaje? Shida zipo nyingi, lakini anambia salillah alafia. Ma a'tahu Allah, mja hajapewa na Allah baada al-imani wattaqwa, kitu bora kama siha na afya, muombe akupe. Sasa ikiwa kuna kheri Mwenyezi Mungu atakupa, hakuna kheri atakunyima. Na kukua Mwenyezi Mungu ameahidi katika hadithi nyingine, hadithi ya Salman al-Farisi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yastahyi, Mwenyezi Mungu anaona haya. Na hizi sifa ambazo anazo binadamu, ukisikia anasifiwa nazo Mwenyezi Mungu, basi zifawidh kwake subhanahu wa ta'ala, usije ukamfikiria Mwenyezi Mungu kwa sifa za viumbe. Hapa kuna somo kubwa la aqida ambalo linatakiwa lijue. Chochote ambacho anasifiwa nacho Allah na tunasifiwa nacho sisi, ipeleke katika kauli yake Mwenyezi Mungu, laisa kamithlihi shay'un. Ile ni njia tu kutaka kukupa wewe njia muhimu ya kuweza kufahamu message unayopewa hapa, lakini sio kama sisi anavyoona haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya zetu sisi ni haya zinasababishwa na mambo fulani, lakini Allah anaona vipi haya? Allahu a'lam. Anasema Allah anaona haya an yarfaa al-abdu yadayhi, kumwona mja wake amenyanyua mikono yake hivi, fayarudduhuma sifran, alafu Mwenyezi Mungu airudishe zero, haina kitu chochote ile mikono. Hadithi ya Bwana Mtume wameisimulia maimamu wanne, rawahu al-arba'a. Wanasema inna Allah, inna rabbakum, Hayyun karimun yastahi an yarfaa abduhu yadayhi fayaruddahuma sifra. Mola wenu ni karim, ni jawad, ni karimu mno. Anaona haya kumwona mja wake ameomba huku amenyanyua mikono, afu mikono ile asirudishe imejaa, akairudisha sufuri. Anaona haya Allah. Hii ni kuonyesha kwanza kwamba mashru'iyatu raf'i al-yadaini inda dua. Ukiona kwamba kuna wakati unamwomba Mwenyezi Mungu, nyanyua mikono. Labda ziwe ni katika nyakati ambazo Mtume labda akakwambia usinyanyue au nyanyua kwa staili fulani. Muombe Mwenyezi Mungu huku umenyanyua mikono, na Mungu hatairudisha mikono ile patupu. Yote haya tunayozungumza kwa kuambia wewe mfungaji, tumia vizuri wakati wako wafunga. Sasa unaweza ukauliza swali, wakati mzuri ni upi basi wa kufanya hii dua yangu? Hakuna wakati maalum, ni muda wote kuanzia umefunga mpaka unafungua. Katikati pale tafuta wakati wako wowote umuombe Mwenyezi Mungu kwa ile dua ambayo umepewa nafasi hiyo. Elekea kwa Allah, muombe Mwenyezi Mungu na Mungu atakupa. Ni wakati wowote, hakuna wakati maalum. Lakini tumesema kuna awqati ambazo ni madhanna ya kupokewa dua. Lakini pia ukimuomba Allah dua, dua ni ibada kubwa ndugu zangu. Angalia hizi aya ambazo zimekuja katika Suratul Furqan. Walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-lahwi marru kirama walladhina idha dhukiru biayati rabbihim lam yakhirru 'alayha summan wa umyana walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Hizi aya zimeanza mbali, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ndani kuna dua tu, alladhina yaquluna rabbana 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 rabbana, mpaka mwisho. Aya za mwisho zinasema qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, waambie hao Mwenyezi Mungu asingejali chochote kukutieni adabu, kukuadhibuni, kukufanyieni kile ambacho mnastahiki nyinyi, lau kama si dua zenu. Yaani Mungu angekuadhibuni kama si maombi yenu, kama si dua mnazoomba. Dua ni kitu kikubwa, ad-du'a mukhul ibada. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, ibadati hapa ni dua. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wanaofanya istikbari na da'wa hapa dua. Dua ni kitu kikubwa, ndio maana kila wakati niombee, mpaka masahaba, mpaka Umar imlaq akimwambia la tansani bidua, usinisahau kwa dua. Kila mmoja anamuomba mwenzake dua, kasisitiza mtu dua dua, kwa sababu ndio bongo la ibada. Kwa hiyo ukija kuomba wakati wako ambao umepata, rudi kwa Mwenyezi Mungu, uwe na ikhlas. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Tena mumuombe Mwenyezi Mungu mkiwa muna yakini kwamba hii dua yako itajibiwa. Wengi wetu huwa tunaomba lakini ninaomba tu, Bwana tuombee dua. Dua yangu kwani nyinyi mnafikiria inafika wapi? Sio tawadhu, huyu mtu ana imani hiyo. Kuna mmoja aliambia basi tupigie fatha, akasema fatha yangu yenyewe inahitaji fatha nyingine.
Usijirudishe hivyo, muombe Mungu kwa yakini, kwa imani. Ud'u dhunnu, kweni na dhana nzuri kwa Allah, mdhanieni Mwenyezi Mungu vizuri kwamba hichi ninachokiomba namdhania Mwenyezi Mungu kwamba atanipa. Asbab za kupokewa dua yafanya hizo dua tunazoziomba hazifiki kweli hata kwenye feni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo ambayo ametuwekea, ametuharamishia sisi tunayafanya. Ndio maana Ibrahim ibn Adham wakati anapokuwa anatembea katika soko la Basra, akakuta kundi la watu wanamlilia mcha Mungu huyu, wanamwambia mbona tunaomba hatujibiwi? Ma lana nad'u ya aba Ishaq fala yustajabu lana, kwa nini tunaomba hatutakabaliwi? Akamwambia li anna qulubakum matat fi asharati ashya, kwa sababu nyoyo zenu zimekufa katika mambo 10. Akawatajia moja baada ya moja, lakini katika hayo moja ambalo sote tunaishi, anasema taraktum uyubakum wanshaghaltum biuyubi nnas, nyinyi moja ambayo inafanya msikubaliwe dua zenu, mmeacha aibu zenu, mnashughulika na aibu za wenzenu. Unaacha yako, unashughulika na ya mtu mwingine. Hapa ndio maisha ambayo sisi tunaishi. Umeacha ya kwako, badala ya kushughulika na nafsi yako, nitajisafishaje mimi mabaya yangu haya, nitapataje msamaha wa Allah? Ramadhani hii nitamwabudu vipi Mungu mpaka nitoke katika wale walisema raghima anfu mri'in dakhala Ramadhan wa kharaja wa lam yughfaru la, maasi yangu mimi nitayafutaje? Unajisahau, unashughulika, msimwone vile yule yule hivi analewa, anafanyaje, anazini, anaasi, umeshughulika tu na kutaja. Dua zitafikaje? Zitafikaje? Tushughulike na nafsi zetu, tushughulike na dhambi zetu. Kila mmoja aliye na dhambi zake, aliye na makosa yake, aliye na hali yake, asishughulike na hali ya mtu mwingine. Mwenyezi Mungu inshallah atujalie hii Ramadhani iwe ni shahidan lana, iwe ni Ramadhani yetu ambayo itakuwa shahidi siku ya Kiyama. Inshallah ukitoka hapa, kumbuka maudhui yetu ya leo kwamba unayo dua ambayo haitorudi. Omba chochote chochote unachotaka na Mungu atakupa. Sema amin. Alafu na mimi usinisahau kwa dua mja wake Mwenyezi Mungu aliyekuwa fakiri. Sema ya Rabbi mruzuku Othman Maalim hela nyingi apate kuwasaidia watu. Sema amin. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nasaluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim al-afw. Inshallah muhadhara kama huu tena utakuwepo siku ya Alhamis tena kama ya leo, utakapokuwa siha na afya na uzima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ziona pale